له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنجي قائلها من عذاب السعير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Watukufu Islamu, sote tunakubaliana kwa kadri tumevyopokea mafunzo ya dini yetu tukufu, siku ya Ijumaa, moja ya siku adhim au tukufu za wiki, siku ya Ijumaa. Msikiti, moja ya nyumba tukufu katika nyumba zinapatikana kwenye ardhi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimbar kwa ujumla, sehemu tukufu ambapo labda hajasimama mtu sehemu takatifu na tukufu kama anavyosimama mimbar. Nikipendelea kwa vyote hivyo, katika siku yetu ya Ijumaa, ndani ya nyumba tukufu, kwenye sehemu kubwa na adhimu mimbar, katika jukwaa ambalo ndilo alitangaza dunia ipelekwe vipi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mada yangu mbele yenu Waislamu nitaipa inwani na kusema hapa ndipo tunaangukia, hapa ndipo tunapoangukia. Hiyo ndiyo inwani ya khutba yangu fupi mbele yenu, nikianza kwa maneno matukufu ya mwanasiasa wa kimungu, hapana wanasiasa wa kidunia, uongo, wanasiasa au mwanasiasa wa kimungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza katika maneno yake ambayo amebeba dunia mikononi, akasema sallallahu alaihi wasallam, man asbaha aminan fi sirbi muafa fi badani indahu qutu yaumi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Allahu akbar. Maneno haya anasema sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye ataamka asubuhi akajikuta aminan fi sirbi, maeneo yake yale yeye mwenyewe, familia yake, kazini kwake, barabara yake ya kupita, mambo yake, sehemu zote ambazo anazihitajia yeye, kuna usalama, yuko kwenye amani, maeneo yake yamezungukwa na usalama na amani. Akiamka mtu katika siku yake akajikuta hayo yamemzunguka, alhamdulillah, yuko kwenye usalama na amani. Muafa fi badani, mwili wake ameamka siku hiyo yuko sawa, mwili alhamdulillah na afya nzuri. Indahu qutu yaumi, la tatu, anamiliki chakula ya hiyo siku yake, ana dhamana ya kula siku hiyo, anamiliki chakula hiyo siku. Mtume anazungumza sallallahu alaihi wasallam hayo matatu, faka annama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Allahu akbar. Huyo mfano wake ni kama amemiliki dunia kwa vyake vyote vilivyomo duniani. Huyo ameibeba dunia mkononi, amemiliki dunia, anao usalama, halafu mwili ana afya nzuri, halafu isitoshi riziki ya leo yuko vizuri. Huyo amemiliki dunia sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, Tujifaharishe kuona mtume wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inatosha fahari. Tunaye Muhammadi na hamna Muhammadi, inatosha kwa Muislamu, ni fahari. Mwanasiasa wa kimungu, si siasa kama wanasiasa wangechukua mwanasiasa yote hakataliani na hayo mambo matatu. Sera zingine upuzi, nitakufanyieni kadhaa, nitafanya kadhaa, mambo mengi labda 15 20. Wewe mwanasiasa unajidanganya, wewe unapoteza muda. Chukue mwanasiasa wa kimungu Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo ambayo ukimfanyia mwanadamu hayo ukamhakikishia usalama wake, afya yake, alhamdulillah, hana matatizo kiafya, ana dhamana zote za kuchunga afya yake. Halafu alhamdulillah, siku yake hana matatizo ya riziki ya siku. Huyu ni mwanasiasa. Wewe ukija watu wanakuchagua. Amemaliza hiyo siasa mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, hapa ndipo tunaangukia. Amekaa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, linaingia kuja kufanya naye mazungumzo mbalimbali. Timu la wazee wa Kiyahudi wanazungumza Kiarabu na wana akiba ya lugha yao ya Kiyahudi, wanazungumza pointi fulani na Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na muda wanageuka wao kwa wao, wanaanza kunguruma Kiyahudi. Mtume akatazama, tunapozungumza Kiarabu na hawa jamaa tunaelewana, lakini wakiingia mwenye ndimi yao ya Kiyahudi sielewi chochote. Alimwita sahaba anaitwa Zaid bin Thabit, akamwambia Zaid, taallam lughatahum, na kutuma Uislamu utakudhamini zaidi, nenda ukasome lugha ya hawa jamaa, nenda kwa wao kule Uyahudini, kaishi nao, changanyikana nao, lengo na misheni ambayo ninakupa, nenda ukasome lugha yao. Tazama, tunapokaa vikaoni tunazungumza, kuna lugha inatukutanisha Kiarabu, na ghafla wanakwenda kwenye lugha yao, mimi nahisi tu mingurumo wananguruma, sielewi chochote. Zaid, ninakuona una kichwa cha fahamu, bado ni kijana mbichi, usipoteze muda kwa ajili ya faida ya umma, nenda ukasome hii lugha yao ya Kiibria, nenda ukasome. Zaidi anamwambia Rasulullah, kwa ajili ya manufaa ya jamii niko tayari. Mtume anamshika kwenye bega, anamwambia Mwenyezi Mungu akubariki na akufungulie fahamu. Zaidi anakwenda kuchanganyikana na Mayahudi, na kwa muda mfupi anarudi kijana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanazoni wanazungumza ndani ya vitabu, waqad hadhaqaha, ile lugha ya Kiyahudi ameijua vilivyo kama vile alizaliwa Uyahudini. Zaid ibn Thabit anaijua sana. Akamwambia Rasulullah, sasa hivi ninaijua lugha ya Kiyahudi na misingi yake, ninaijua lugha hiyo ya Kiibria. Mtume akamwambia Mungu akubariki, lakini si wakati wa kupumzika, haijatosha. Wana lugha nyingine pamoja na kuwa hawapendi kuizungumza, inaitwa Suriania. Nenda tena ukasome Kisuriani. Zaid anakwenda akamiliki zaidi lugha ya Ibria na Suriania. Ukisoma ndani ya historia unaona haya. Hapa ndipo tunaangukia kwenye mada yangu. Waislamu, tuondoke ndani ya ile jamii tunatosheka tu labda na kusali, mtu anaondoka na anaona huu ndio Uislamu. Hapana, Uislamu ni mafuhumu moja pana sana, pana sana, na tukizingatia moja baada ya lingine, siku baada ya siku, uongo wenzetu ambao si Waislamu hawatakuwa na amani na sisi, lakini madam wanatutazama na kuona ni wale watu wapuuzi, hawana mipango wala fikra wala hawaoni mbele, wanatazama hapa ambapo wanakanyaga, wala hawainui macho kutazama mbele. Ndio maana unaona tunakwenda hivyo na tunajiona tumo ndani ya amani. Lakini wakati Muislamu atafungua jicho, utatazama mtazamo mwingine. Katika maneno haya ambayo nimeyatanguliza, tupate ndani yake mazingatio.
Zingatio moja kubwa linatuonyesha kiongozi wa Waislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hatizami hapa anapokanyaga, lakini anatazama mbele na anainua macho sallallahu alaihi wasallam. Anatazama kule baadaye ninakwenda wapi, ndio ulikuwa muono wake sallallahu alaihi wasallam. Nenda ukasome lugha ya Ibria. Zaid tayari anaelewa na kuzingatia lugha ya Ibria. Mtume anamwambia haijatosha, nenda ukasome Suryania. Alikuwa anatazama mbele sallallahu alaihi wasallam. Muislamu, nikitoa mfano mmoja, sisi leo kimalezi vizazi vyetu, hapa ndipo tunapoangukia. Imezagaa leo ni nyuma kidogo, mwezi wa saba huo unaingia na wa nane imepita hapo nyuma, hakuepukika kila mmoja wetu kama hukushirikishwa katika kikao kuchangia mchango wa chochote ili kufanikisha sikukuu ya mwikwa wako amepata diploma, sikukuu ya mdogo wako amepata diploma, sikukuu labda ya mwanao amepata diploma. Wengine kama sio kuchangia, basi umepata kadi kutoka kwa jamaa yako, bana mwanangu amepata diploma, njoo tuchangie angalau soda ya sikukuu hiyo. Hapa ndipo tunapoangukia kama jamii ya Kiislamu. Mwenye muono wa kutazama na kuinua macho mbele, akaenda na sera za mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zaidi alivyozingatia lugha ya Ibria Rasulullah, sawa na muono wetu wa leo, ilikuwa inatosha, inatosha hiyo hiyo, tutaelewana nao. Lakini hapana, hapana, kuna nyingine iko mbele, ndiyo Suriania, nenda ukasome na hiyo. Kumbe tungekuwa na miono hii, tunapokea mafunzo kisha tunayafanyia ndani yake mazingatio, tunayatumia, Uislamu utatembea. Kijana amepata diploma, baba nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana, kwa kweli nimeridhika, lakini haijatosha. Hii ni mfano wa Ibria. Sasa nataka Suriania, manake Suriania ndiyo university kaminuza, nenda ukaendelee kule. Hapa ndipo tunapoangukia. Uswahilini kama Uswahilini, ukitazama leo vijana wetu diploma nyingi sana, nyingi sana, na wote wamekomea. Kama ni dada ndiyo mwisho anaolewa, na kama ni kijana ndiyo mwisho tayari anakwenda mambo mengine. Na labda diploma hizo ukizitazama, mtu hata kunyosha barua kuiandika hajui, ndio diploma za sasa hizo. Na mzazi anaonyesha sikukuu kubwa, manake wanapofanya ile sikukuu, mafuhumu ya undani ni kama mzazi, nimeridhika baba, hapa umefikia, oh, nimeridhika kabisa, umefanya kazi, nimeridhika. Tayari unamuonyesha kuwa mzazi karidhika, wakati dunia haijakomea hapo. Dunia inakwenda mbele, wale jamaa wanasogea mbele. Hapa ndipo tunapoangukia kama jamii ya Kiislamu. Kesho tunajikuta tunaitwa wale watu katika lugha ya Kiarabu tamatimul qaum, maanake tunashika mkia wa wengine. Kwenye nyanja ya elimu hatupo, kwa sababu shahada yetu tulikomea kule nyuma. Waislamu tutoke ndani ya huyo ugonjwa, vijana tutoke ndani ya huyo ugonjwa. Sekondari au imanite, mtu ameikamilisha hiyo, alhamdulillah, ahsant, umefanya vizuri, lakini safari bado, bado, bado unapanda mlima baba, endelea, fika kwenye ncha ya mlima kisha uanze kuteremka, tujikute alhamdulillah. Yule ndiye mfano wa Myahudi zama hizi, yupo hapa na mimi Muislamu nipo hapa, tupo hapa. Kama ni shahada, shahada, kama ni fani ya kielimu, elimu. Kijana wa Kiislamu anakwenda hivyo. Huyu ndio ulikuwa muono wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndipo tunapoangukia. Bimaana Muislamu anatazama sehemu ambayo anakanyaga hapa karibu, lakini hatazami mbele tunaelekea wapi. Kule mbele tunakoelekea ndio tunaelekea kunako hasara, jambo ambalo haikuwa huo ndio muono wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, Kwenye mimbari ya Masjidul Qibla nitakuwa mwizi wa fadhila kama kwenye mimbar sikutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi mzima wa kamati ya masjidi hii kwa kazi nzuri ambayo imeitekeleza. Tumo ndani ya msikiti, alhamdulillah, kumependeza. Na hiyo kazi sio kamati ya msikiti, ni kamati ya msikiti ikabebwa na ahlul jamaa wa msikiti wakafanikisha mambo kama haya. Hajaja Mwarabu kutufanyia wala hajaja Mturuki kufanya, lakini ni wale wale waumini, ni wale wale vijana anauza vyuma vyuma vya kutu hapo Ruhumera ndio wameyafanya haya. Ukiwauliza kamati ya msikiti mpaka sasa mizania au bije ya msikiti huu mpaka hapa umefikia ngapi? Mamia ya mamilioni. Je, yametoka wapi? Allahu akbar! Manake majibu hakuna ya kwa wale waumini. Sasa tumetekeleza jengo la msikiti kwa kiasi kikubwa, alhamdulillah. Ukiuliza kamati ya ujenzi itakwambia labda pamesalia vitu vidogo vidogo, rafu la viatu, sijui kuna hiki, kimesalia vitu vidogo ukilinganisha na kikubwa ambacho kimetufanyika. Ninasema Mwenyezi Mungu alipe kheri na walipe kheri ahlu jamaa wote kwa ujumla ambao walichangia kufanikisha kitu kikubwa kama hiki. Mwenyezi Mungu awape malipo yale ambayo alizungumza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye atamjengea Mwenyezi Mungu nyumba duniani, Allah anamtayarishia nyumba peponi. Malipo haya yathibiti inshallah. Waislamu, hapa ndipo tunapoangukia. Baada ya msikiti kuwa umekamilika, nikiomba bodi nzima la uongozi wa msikiti, Mwenyezi Mungu awawe mbele kama alivyowawea mbele kutekeleza kitu kikubwa kama hiki, wasimamishe malengo ya msikiti. Malengo ya msikiti sio swala tu, Sheikh. Msikiti ni kila kitu. Msikiti zama za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni benki inawapa watu mitaji ya kwenda kufanya kazi, sallallahu alaihi wasallam. Anakuja mtu anaitwa Kabisa, hali ngumu sana. Mtume anamtazama Kabisa, anaeleza miradi anaweza kufanya imo akilini, lakini nguvu kipesa hana. Mtume akamwambia Kabisa, proje yako ni kubwa sana, lakini subiri walete zakatul mali, tutaitekeleza. Zaka zilivyokuja alichukua mali zote akamtwisha Kabisa sallallahu alaihi wasallam, anakwenda kufanya biashara. Huu ni msikiti ambao unafukuza na kukamua ukame na ufakiri kwa jamii ya Kiislamu. Msikiti jamani, msikiti sio malengo yake lila mama fulani wa vitumbua pale 18, sadaka yako imefika, Mungu akupe firdausi. Mpaka lini? Msikiti una malengo makubwa kuliko hayo. Benki ambayo inatoa mikopo na kufukuza umasikini kwa Waislamu, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msikiti ilikuwa ni kambi ya jeshi, shekhe, majeshi wanaondokea pale kwenda